Katibu Tawala Mkoa wa Mara Mwalimu Gerald Msabila Kusaya amesema kuwa walimu nchini Tanzania ni kiungo muhimu katika maendeleo ya taifa hili, hivyo serikali ya awamu ya sita itaendelea kuwa bega kwa bega na walimu hao na walimu wote nchini Tanzania ili kufikia shabaha yake ya kumuinua Mtanzania na kumuongoza mwanafunzi kufikia ndoto zake.
Ni dhahiri kwamba ninyi wakuu wa shule, ninyi ni kiungo muhimu sana katika uboreshaji na ufundishaji wa vijana wetu huko mashuleni, na kwa sababu hiyo muda wote tupo mashuleni zaidi kwa suala zima la kusimamia mambo ya taaluma ndani ya shule zetu. Hivyo kwa kuwa mambo haya mnayoyafanya ni muhimu sana katika mustakabali wa mambo ya elimu hapo ndani ya shule,
Haya yamesemwa wilayani Musoma mkoani Mara na Mwalimu Kusaya wakati akizungumza katika kikao cha wakuu wa shule za sekondari TAOSA kwa kanda ya Ziwa kilichojumuisha mikoa ya mitatu Mwanza, Geita na Mara Mei 29, 2025.
masuala ya kitaaluma. Ni imani yangu kwamba tutakapokuwa tumemaliza kikao hiki, sisi kwa maana ya wakuu wa shule, tutakapokuwa tumeondoka hapa, tutaondoka tukiwa na sura mpya. Sura mpya katika maana ya kwamba kuna mambo mengi ya hapa tutakaokuwa tunabadilishana uzoefu. Humu ndani wapo wakuu wa shule za serikali ambao ni za kwetu, lakini wapo pia na wakuu wa shule ambao wao ni wa private, ndio? Na sasa katika swala zima la kukaa pamoja, kila mmoja atakuwa akieleza uzoefu katika eneo lake anakofanyia kazi, na pamoja sasa tukiunganisha huo uzoefu ndio tutakuwa tunafanya vizuri sana katika masomo yetu, kwa maana ya madarasa yote ya mitihani kuanzia ya kidato cha pili, kidato cha nne na kidato cha sita, si ndio walimu wenzangu? Kwa hiyo mlipochagua mkoa wa Mara kuwa wenyeji katika shughuli za leo, ndugu zangu, kwa kweli hamjakosea. Naomba mjipigie makofi tena kwa nguvu zote.
Mwalimu Kusaya aliongeza kuwa kuinua taaluma ndilo kusudio letu katika shule binafsi na za umma, maana wakuu wa shule ndio wasimamizi wazuri wa walimu na kufanya vizuri kitaaluma na hata kimichezo, sio kwa ngazi ya kanda tu, bali shabaha yetu sote iwe katika ngazi ya kitaifa. Akijibu risala ya TAOSA, Mwalimu Kusaya alisema kuwa shule nyingi zina changamoto za uhaba wa walimu, akisema tatizo la uhaba wa watumishi sio la walimu pekee yao. Mathalan, mkoa wa Mara una upungufu wa watumishi 15,441, lakini serikali italitatua jambo hili, lakini wakuu wa shule wawe wabunifu kukabiliana na uhaba wa walimu kwa kutumia walimu wa muda mfupi, wakati tatizo la uhaba wa watumishi linafanyiwa kazi na kwa wamiliki wa shule iwe binafsi au za umma.
Na shule za binafsi, lakini tatizo kubwa ukilitizama lipo zaidi kwa shule zetu si za serikali, si ndio? Binafsi wao wapo kwa maana ya upungufu, lakini sio mkubwa kama kwetu tulivyo. Lakini zaidi, lakini pia lazima utizame na namba ya wanafunzi tulionayo, si ndio? Lakini pia lazima iende sambamba na uwezo wa serikali pia. Serikali inakusudia, inataka kuajiri kwa maana ya hitajio la kila shule tuweze kumaliza tatizo na hasa masomo ya sayansi. Lakini pia mambo lazima yaende. Unapoongelea habari ya walimu tu, usiongelee habari ya walimu, ongelea pia watumishi wengineo pia.
Kuna mambo ya afya, kuna watu wizara zingine katika idara ndogo ndogo na vinginevyo, ofisi sisi za mikoa, watumishi wote wa kanda mbalimbali.
Akilichambua suala hili la uhaba wa walimu, alisema changamoto kubwa ni idadi ya watu inaongezeka na uhaba wa watumishi unaibuka. Hatuwezi kusema Watanzania tusizaliane. Kuongezeka kwa watu ndiyo sababu. Serikali itakabiliana nalo kwa kutoa ajira mpya kila mwaka. Katika hili serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan alisema inajitahidi mno, maana sasa miradi ya elimu ni mingi ambapo wananchi hawachangii chochote. Akisema kuwa pongezi tele tumpatie Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu.
Inapokonkia zari fanya kweli wosijali, wache bongo lala, kwani dia tutaka mashala. Hebu cheki kona, ndiyo hakuna noma, tuko katika stare maseza, mmekubali o kama ndiyo basi sema bab kubwa. Hapa kuna zoba, hili ni kama jabali, uko uliko mazee, chukua tahadhari, ufanye mambo kitaalamu, jua leno muhimu ili uweze kudumu, na bado tuliza akili, uone dalili, hebu tafakari ujue ya mbali. Haya tuende zee, matetu luke luke, hakuna wa kuzuka na mambo zigzaga. Haya weje baba, hebu cheki lada, madem kwa mameni, anyosha mkono juu, wote seme bab kubwa, hawote ndani ya klabu, hakuna mwenye gazabu, wengine wapata labu, YBG Prophet E kama hivi sahizi machizi hawajasisi tekilizi habado hazabu babu, hebu chapo, hebu pata mchupa, mishahara kujitupa, Jumatatu mpaka Ijumaa fanya kazi kwa kujituma, Jumamosi njoo disco, masela nao wapo, jirushe hapo ndipo, au soma zee nawe sema bab kubwa, ene bab kubwa bab kubwa, au soma zee sema bab kubwa, ene bab kubwa bab kubwa, au soma zee sema bab kubwa, ene bab kubwa bab kubwa, au soma zee sema bab kubwa, ene bab kubwa bab kubwa, au soma zee sema bab kubwa, ene bab kubwa bab kubwa, au soma zee sema bab kubwa, ene bab kubwa bab kubwa, au soma zee sema bab kubwa, ene bab kubwa.
Mwalimu Gerald Msabila Kusaya ambaye ni katibu tawala mkoa wa Mara alisema kuwa sambamba na yote aliagiza yafuatayo.
Macho samba ya kachonjo, shika mapene suzaro, MC kamata makuflo, ni wakati wa furaha, kutabasamu muhimu, kata ngedema chako rap, mateso bila chuki, pande zote mambo shwari.
Na njia rahisi ambayo itatumika kuweza kuona kila shule iweze kuwa na hati yake. Inawezekana hili, si ndio viongozi? Basi hili linawezekana. Lakini pia ndugu zangu, nitumie fursa hii kugusia maeneo machache ambayo ni msisitizo wangu kwenu ninyi viongozi, kwamba mnapokuwa sasa katika mafunzo haya ni vizuri pia mkaondoka na ujumbe wetu wa moja kwa moja. La kwanza, tusaidiane katika swala zima la kuhakikisha kwamba watoto wote wanapata chakula shuleni. Hii haijalishi ni shule ya serikali au ni shule ya binafsi. Lengo la serikali ni kuhakikisha, ninyi nyote ni mashuhuda ya kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akisisitiza, na sisi makatibu tawala pamoja na wakurugenzi pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa tumekuwa tukiitwa na Mheshimiwa Rais kila mwaka kwa ajili ya kwenda kuongelea masuala ya lishe mashuleni, na mwaka huu tunajiandaa tena, muda wote Mheshimiwa Rais atatuita. Sasa tunapoendelea namna hii, maana yake tutakuwa tunapimwa kila siku ya Mungu. Lakini unakuta kwa mwingine takwimu zinaonyesha kwamba baadhi ya shule watoto hawapati kabisa chakula, yani hata ule uji. Wengine hawapati kabisa. Mtoto aingia asubuhi ni mpaka saa 8, anapoondoka ni hivyo hivyo. Mwingine kitakachomsaidia yale maji ambayo tutatoka nayo nyumbani kwenye vidumu, ambao maji mengine sio salama. Sasa wito wangu ni kuhakikisha kwamba tushirikiane katika hili, kuona ambao tutashirikiana na kamati za shule pamoja na watendaji, ili wazazi waweze kuchangia chakula. Hili lipo zaidi zaidi kwetu kwenye shule za serikali. Washirikisheni wazazi, washirikisheni Kwa maana ya watendaji, lakini pia tulikwisha toa wito kwa halmashauri, na hili naona litachukuliwa pia na halmashauri zingine za Geita na Mwanza, kuhakikisha ya kwamba halmashauri zinakuwa na sheria ndogo ndogo zinazohusiana na suala zima la nini, la lishe. Zile sheria ziweze kutumika kuwataka, sijui naeleweka hapo, kuwataka wazazi waweze kuchangia chakula cha watoto wao. Wale watoto wanapokuja shuleni, si watoto wa kwao, watoto wao wazazi, si ndio? Na sasa hivi sisi wale watoto chakula tunachowapatia, hatuhitaji watoto wale pilau na nyama, labda kama ikiwezekana kila siku. Tunataka kile chakula katika mazingira yetu ya kawaida ambayo sisi wote humu tunafahamu. Mzazi kama akituletea mahindi akatuletea na maharage, yanatosha sisi watoto wale kuwatengenezea chakula kinaitwa makande.
Navyo nini kimebadilika?
Nini kinakukera furahi jinsi unavyoishi na nini kiongeza kunako mkakati hakitoshi?
Hupendi kuishi uishivyo kivipi ili umaskini uondoke?
Unataka ibadilike? Unataka iweje? Maoni yako yapelekwe kwa tume, nini ifanyike?
Huu ni uhuru wa kuchagua uishi vipi, usiutupe.
Yeah.
Huhitaji stempu, ishalipiwa ili kuongeza urahisi. Andika tu, unaona vipi, tuma kwa makamu wa rais.
Ni jukumu letu wananchi wote, wewe na mimi,
Na maoni yetu yawezayo kupunguza umaskini
kwa taifa letu. Hivyo yatupasa kuwa makini ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini. Ni jukumu letu wananchi wote, wewe na mimi,
na maoni yetu yawezayo kupunguza umaskini
kwa taifa letu. Hivyo yatupasa kuwa makini ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini.
Matatizo yapo mengi, ni vipi tutatatua? Tuma maoni yako, ni vipi uchumi utakuwa.
Ni fursa maalum kwa wote, wake kwa waume, nyanja za maendeleo pamoja tuzisukume.
Sauti yako ni muhimu, mzee, mtoto,
Uwe maskini sana, mlemavu, hata kijana. Na ndio maana serikali leo inawalika nyinyi wote mlio
Kwa upande wake, mwenyekiti wa TAHOSA kanda ya Ziwa alisema kuwa anaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa maboresho ya elimu kwa kutoa posho ya madaraka na kutoa elimu bure tangu shule ya msingi hadi sekondari, na alinadi kuwa kumekuwa na ongezeko la walimu wanaopata kazi, pia walimu kulipwa madai yao mbalimbali, na kumetengenezwa mazingira mazuri kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na maboresho kadhaa ya mitaala. Mwenyekiti huyu wa TAHOSA kanda ya Ziwa alikula kiapo mbele ya katibu tawala mkoa wa Mara kuwa wataongeza nguvu ya kuhamasisha umma juu ya upatikanaji wa chakula cha mchana shuleni ili kuongeza ufaulu na kupunguza utoro. Kikao hichi kiliambiwa kuwa TAHOSA kanda ya Ziwa itahakikisha wanaendeleza ushirikiano baina yao na serikali na kuongeza mafanikio zaidi ya kielimu na michezo, ambapo kanda hii inafanya vizuri kitaaluma na kimichezo katika shule za msingi na sekondari.
Napiga vita umaskini, tumeelewana? Yeah.
Ndugu mgeni rasmi, tunawapongeza maafisa elimu wa mikoa yote mitatu kwa kuboresha tathmini ya matokeo ya mitihani ya mkoa kwa kidato cha pili, nne, kidato cha sita na kwa ngazi ya kanda na taifa kwa kuwahusisha wadau mbalimbali wa elimu ndani ya mikoa yetu na utoaji wa motisha kwa waliofanya vizuri, jambo ambalo limeongeza ushindani kwa maafisa elimu pamoja na wakuu wa shule. Ndugu mgeni rasmi, kanda ya Ziwa imeendelea kutoa ushindani mkubwa na kushika nafasi za juu katika mashindano ya UMISETA na UMITASHUMITA. Maandalizi mazuri ya kupitia mkoa wa Mwanza kwa mwaka 2024 kuwa mshindi wa kwanza kitaifa kwenye mashindano yote yaliyofanyika mkoani Tabora. Ni imani yetu pia mwaka huu kwenye mashindano hayo yatakayofanyika mkoa wa Iringa, moja kati ya mikoa yetu hii itakuwa ya kwanza tena.
Katika kikao hicho, wakuu wa shule walipata nafasi ya kuwakumbuka wakuu wa shule waliopandishwa ngazi mbalimbali na wengine waliofariki dunia hivi karibuni. Kikao hichi kiliwakutanisha wadau mbalimbali wa elimu, hasa wa mifumo ya elimu, wakuu wa shule kadhaa, maafisa elimu kutoka halmashauri zote, maafisa elimu kutoka halmashauri zote za mikoa hiyo mitatu, maafisa elimu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa Mara na viongozi wengine wa elimu wa mikoa ya Geita, Mara na Mwanza. Uzoefu ulitolewa kutoka kwa walimu ambao ni wakuu wa shule wa muda mrefu, ambapo walitoa ushauri namna bora ya wakuu wa shule kuwalea vizuri walimu wageni ili wasijiingize katika mambo mabaya, mikopo isiyokwisha, na walikumbushwa kupambana mahusiano ya kimapenzi baina ya walimu na wanafunzi, wakisema hilo sio sahihi, huku wakuu wa shule walitakiwa kuishi vizuri na walimu na watumishi wengine katika shule zao. Katika kikao hichi pia ilitolewa mada ya matumizi mazuri ya lugha na kuacha kutoa lugha za kihuni ambazo zinakera. Hilo linaweza kuleta shida kwa walimu na wanafunzi. Wakuu wa shule wazungumze kwa unyenyekevu na walimu pamoja na wanafunzi. Jambo ambalo liliibua mjadala mkubwa katika mkutano huu wa TAHOSA ilikuwa ni bei ya mfumo wa elimu, ambapo mtoa mada alisema kuwa mifumo ya elimu inauzwa kwa shilingi za Kitanzania milioni 20.
Ndio mfumo, ndio maendeleo.
Hayo makofi hayo. Ni hela ndogo sana.
Labda kuna negotiation, labda ukifika kwenye kampuni kuna negotiation unaweza ukafanya. Kwa hiyo wakuu msiwe na wasiwasi, wasiliana na mwenye mfumo, mnaweza mkapata negotiation. Swali jingine tafadhali, karibu.
Kelele za wakuu wa shule zilionyesha kuwa bei ya mfumo huo ni kubwa, lakini taafifu ya bei ya mfumo huo ipo, maana walidai kuwa mkuu wa shule anaweza kanunua mfumo mmoja mmoja kidogo kidogo. Kikao hichi kiliwakutanisha viongozi wa elimu karibu 500. MwanaKwetu upo, kumbuka tumuongoze mwanafunzi kufikia ndoto zake.
Yametayarishwa na Adeladius Makwega kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, na kutakia siku njema.